Wanatoka kwenye vyumba sasa vya kubadilishia nguo kuingia ndani. Wachezaji wa TRA wanapita kwenda kuwasalimia wachezaji wa Coastal Union. Na sasa wanapita wale wageni. Flugens hawapa TRA Jean Noel Amonome ambaye atasimama kwenye milingoti mitatu. Coastal Union kama inavyoonekana kikosi chao hakuna mabadiliko makubwa kutoka kile ambacho kilicheza mchezo wa mwisho wa ligi, na kocha wao akiamini. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya TRA United na Coastal Union. Alinyosha ile moja kwa moja, lakini alikaa imara kuweza kucheza kipa. Anapambana Chanda Chewe, anapeleka juu ule mpira alipotua, labda imempatia shida kwenda na alikutana na mkono ule wa Gwalala alipokwenda juu. Vigoma vikiendelea kutumbuiza. Kombo anavusha mpira kwa Shaban Chilunda. Anyuliwa tena cross ndani kwa Nasry Kombo, anakamata kipa. Filimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza inasikika. Musa anaingiza cross ndani, lakini anafanya kazi nzuri sana. Musa cross nzito anakamata kipa Hatibu. Jaribu kupiga shuti, jaribu kugeuka ndani, anafanya foul. Wanapata mkojo wa penalty TRA. Kwenye ule mpira anachezewa foul. Ni penalty TRA wanaipata. Akifunga ni bao lake la kwanza. Nasry Kombo anawatanguliza wazee kukusanya kodi na mapato. TRA wanatangulia, wanafanya kazi nzuri sana kuweka mkojo wa penalty na kuandika utofauti. Dakika ya 10 tu tangu kipindi cha pili kimeanza. Anaweka ndani mpira ule. Alipambana akakosea, akaenda kucheza miguu ya Chilunda. Ni penalty na inawekwa ndani kwa mkwaju mzuri sana wa Nasry Kombo. Moja na TRA anakwenda kufanya jaribio na Ngoma anakwenda kupigwa, lakini anauruka. Gladi Kialalasa, mpira unababatiza, anaukamata tena Kialalasa, anapatia Jamal, Jamal Dulas aliingia Chanda Chewe, najaza ule mpira wa juu, anakamata tena kirahisi mno mlinda mlango. Haya, kwenda kulazimisha, anaingia ndani, ni penalty wanaipata Coastal Union, na akafanyiwa foul na John Lazarus. Wanapata penalty Coastal Union. Subiri kuona kama watasawazisha. Amegusa mguu wa Triple G John Lazarus. Maabad kwenye jukumu la kusawazisha kwa Coastal Union. Maabad Maulid anafunga bao lake la 8. Aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. TRA wamefunga bao kwa mkojo wa penalty kupitia Nasry Kombo, na Coastal Union wanasawazisha kwa mkojo wa penalty kupitia Maabad Maabad. Mambo yanakaa sawa hapa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ameuzwa vibaya mno Jean Noel Amonome. Aliingia ndani ya box, Gwalala akafanyiwa foul na John Lazarus. Maabad Maabad Amekwamisha ule mpira ndani. Wanachonga sana pasina shaka. Anawapa salamu zao. Inawekwa cross kutafuta Ami Mapaka, anarejesha ndani katika eneo hatari. Cross Halili Musa. Nyanyua cross tena kwa Mapaka, mpira unapita. Do. Ajaza cross kwa Mapaka. Ambaye ni offside. Ami Mapaka amefunga na kwenda kwa Hamisi Changwalu, anamtazama inakuwaje offside, lakini ameotea Ami Mapaka. Cross hiyo ya Ramadhan Chobwedo akiwa katika eneo sahihi mpaka mpira unatoka, lakini line 1 aliona ameotea Ami Mapaka. Anapuliza filimbi Rafael Kambi ya kukamilisha mchezo. Wote ambao wanamalizika kwa sare wanagawana point moja moja timu zote mbili. Juhudi zao zimeishia hapo, wakiwa wamepambana kweli kweli TRA, na akiwa anaonesha Ami Mapaka kwamba hajafurahishwa na uamuzi ambao ulitolewa kwenye bao ambalo alifungwa na akaambiwa ameotea. Lakini wamekwisha chemka wachezaji. Mwakisiki Hatibu, damu imechangamka kweli kweli. Ni full time, TRA United 1 Coastal Union 1. Muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.